TV.
Ndugu wanahabari, tunawashukuru sana kwa kuitika mwito wetu na kupitia kwenu tuweze kuzungumza na Watanzania. Mtakumbuka kwamba tarehe 13 mwezi Januari mwaka huu wa 2024 katika ofisi za chama Mikocheni jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama taifa, Mwenyekiti Freeman Mbowe, alizindua vuguvugu la kudai haki, haki ya Watanzania kupata maisha nafuu na mazuri, haki ya Watanzania kuwa na uchaguzi huru na haki, haki ya Watanzania kupata katiba mpya. Na kupitia uzinduzi huo wa vuguvugu la haki, mwenyekiti akatangaza kuanza kwa maandamano nchi nzima, tukianzia na maandamano ya jijini Dar es Salaam ambayo mwenyekiti wa chama aliyatangaza kuwa yangefanyika tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu wa 2024. Na tarehe 17 nikazungumza na nyinyi mwezi Januari kuwatangazia njia na ruti za maandamano hayo ambayo tuliwatangazia na tuliyafanya kuelekea ofisi za Umoja wa Mataifa, ambapo pamoja na mambo mengine mwenyekiti wa chama aliongoza ujumbe wa chama uliopeleka barua ya chama kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ikiwa na madai ya chama na wananchi ambayo tulitaka Chadema na wananchi walitaka kwamba serikali ya Tanzania iweze kuyafanyia kazi, madai ambayo wakati tunatangaza maandamano tuliyaeleza kwamba ni kutaka serikali isikilize maoni ya wananchi, iondoe miswada mibovu ya uchaguzi na vyama iliyoko bungeni na ipeleke mswada wa marekebisho ya katiba ili kuanza mchakato wa kuwezesha kuwa na uchaguzi huru na haki, lakini vile vile serikali iweze kupeleka bungeni mpango wa dharura na mahususi wa kuwapunguzia mzigo wa gharama za maisha wananchi na kupunguza ongezeko la bei nchini. Maandamano yale yalifanyika kwa ufanisi mkubwa na mafanikio hapa jijini Dar es Salaam kama mwanzo wa maandamano. Leo tumewaita kuwajulisha hatua za ziada na hatua zaidi ambazo tunaendelea kuzichukua ili kusimamia matakwa na madai ya wananchi ya haki. Tumewaita kutangaza awamu ya pili ya maandamano ambayo itafanyika katika majiji matatu makubwa ya nchi yetu. Na tumewaita kuwatangazia ratiba ya awamu ya pili hii ya maandamano katika majiji matatu. Maandamano awamu hii ya pili yataanzia katika jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi wa Februari. Takwenda jiji la Mwanza, na tukitoka jiji la Mwanza tarehe 13 mwezi Februari, maandamano yatakwenda jiji la Mbeya tarehe 20 mwezi wa Februari mwaka huu, na tukitoka jiji la Mbeya maandamano yatakwenda jiji la Arusha tarehe 27 mwezi wa Februari.
Kwa hiyo mwezi huu wa Februari ambao tunaanza leo tarehe 1 Januari ni mwezi wa maandamano, na maandamano hayo yatakwenda hatua kwa hatua. Tarehe 13 mwezi Februari Mwanza, tarehe 20 mwezi Februari Mbeya, tarehe 27 mwezi Februari Arusha. Tayari ofisi ya katibu mkuu imekwisha wasiliana na kanda tatu ambazo majiji haya matatu yapo. Kanda ya Victoria ambayo jiji la Mwanza liko ndani ya kanda hiyo katika mkoa wa Mwanza, kanda ya Nyasa ambayo jiji la Mbeya katika mkoa wa Mbeya lipo, na kanda ya Kaskazini ambapo jiji la Arusha katika mkoa wa Arusha lipo, kwa ajili ya kuanza kufanya maandalizi ya maandamano haya.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.